Ako sawa. Nimeona ground floor iko sawa. Naingia second floor, first floor. First floor nani hajalipa rent? Door number 11 iko sawa. Number 9 iko sawa. Mwenye ananisumbua tu ni ile door number 15, yule kijana. Na lakini naenda kwake saa hii. Yule kijana hapa ananisumbua sana. Door number 12 sawa. Door number 13 sawa. 16 sawa. Sasa huyu 15 ndio nataka sana. Huyu 15 ndio nataka sana.
Kunivunjia mlango. Kwani hii nyumba ni ya kwake? Ananilipia rent. Bwana, acha ujinga bwana. Ukibisha bisha polepole. Hii nyumba si yako, ni mimi nalipa rent. Ah, Mzee Juma, habari ya kwako?
Si salama hata kidogo.
Mbona?
Zote kwa hii first floor, second floor. Inasemekana kwa hii list yangu wewe ndio hujalipa kodi, hujalipa rent.
Mbona?
Sijaona pesa yako.
Hapana mzee wangu, kuna shida ya mitambo, pesa zimekwama hewani.
Mitambo?
Ya.
Umejua kijana, nimekujua tangu utotoni mwako. Umejua nimekujua sana. Eh? Uta hii unaniambia mitambo. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 10 mzee wangu.
Na kodi inafaa ulipe tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Kijana, nakupea hadi saa 6. Na nikirudi hapa nitakufukuza vibaya sana kijana.
Sasa mzee wangu ukinipea hadi saa 6 nitatoa wapi pesa?
Si umesema mtambo?
Mtambo sidhani kama itarudi saa hii ndugu yangu.
Si umesema mtambo?
Mzee wangu sijui kama itarudi. Ungenipea kama siku 3 4 hivi ingekuwa at least.
Siku 3 nimekuvumilia. Leo ni tarehe 7, tarehe 10 inaelekea tarehe 10, hujalipa kodi, unataka tusaidiane hapa aje hapa?
Usinipe hadi siku 2 hivi nitafute.
Mimi nakupea hadi saa 6. Nikirudi hapa kifuli.
Sawa.
Kifuli.
Sawa ndugu yangu.
Eh.